Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo ukiwa unaitazama Thamarat TV kwa sasa, tupo katika hadhara ya harusi ya mmoja miongoni mwa wasanii wa kaswida wakubwa Tanzania, Saidi Musa Hureyra, na tutazungumza naye, tutasikia kipi ambacho ameweza kukipokea, lakini pia tutaweza kumuona yeye mwenyewe hapa. Said Musa Hureyra, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaizungumziaje hali ya kutoka katika ukapera au bachelor kuingia katika stage nyingine hii?
Kwa ufupi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kufikia hatua hii ya leo, mpaka kuifikia sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa ufupi ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukiwa kama mdau wa kaswida, ukiwa pia kama mwimbaji, unaonaje au unahisi watu wameipokea vipi shughuli yako?
Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameipokea kama unavyoona, na nipo nao, nilikuwa na watu wengi toka asubuhi mpaka mchana mpaka jioni mpaka muda huu bado niko na watu. Ni jinsi gani ambavyo wameweza kunipokea, wameweza kuniitika kwenye shughuli yangu hii. Kwa hiyo mwitiko umekuwa mzuri, watu wameniitika, namshukuru Mungu.
Ukiwa kama bwana harusi, tumeshuhudia kuwa umepiga mwenyewe kinanda kile, lakini pia umeweza kuperform mbele ya hadhara, lakini ukiwa kama bwana harusi. Hii umepata ujasiri gani kuweza kufanya hivi?
Ujasiri kwa sababu kwanza ni mtu wa mambo haya ambayo nimeyazoea. Kwa hiyo haikuwa tatizo au haikuwa jambo kubwa sana mimi kwenda kufanya pale, na hadhira kama hizi tushazoea, tushakuwa mbele za watu wakubwa zaidi ya watu hao. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la kawaida, lakini confidence na experience ndio kitu ambacho kimeweza kunifanya katika siku yangu hii adhimu kuweza kutenda jambo kama lile.
Vijana wenzako ambao bado hawajaingia katika stage hii na unahisi kabisa wamefikia umri kama wako wa kuweza kuingia katika stage hii, tukizungumza katika upande wa wasanii wenzako, unawashauri nini?
Mimi ninachoweza kuwashauri tuingie, kwa sababu tutakapoingia tutakuwa na uwezo wa kuweza kufikiria zaidi, wa kuwa na utulivu, wa kuwa na hali ambayo sisi itatuwezesha kufanya majambo yetu kwa uzuri na kwa nadhifu na kwa misingi yetu ya dini ya Uislamu. Kwa sababu unaweza ukaja kwenye hadhara kama hivi alafu unakuta mitandio imewaka, unaweza ukawa hujatulia, lakini ukiwa una utulivu nyumbani itakusaidia mwanakasida au mtu wa dini kuwa katika hali ile ambayo ya dini yetu ya Uislamu.
Kuna wasanii au waimbaji wa kaswida, lakini pia watu wa nyuma au watu wengine au vijana ambao wanadhani kuwa kuoa ni lazima uwe na pesa nyingi au lazima uwe na kipato kikubwa. Wewe unawaambiaje hao?
Mimi ninachoweza kuwaambia kwa sababu leo ndio kwanza nina siku ya kwanza, bado sijaimaliza siku, nina nusu siku katika ndoa, na toka awali nilipewa maneno kuwa unaweza ukaoa bila kuwa na kipato kikubwa mpaka uwe na magari, majumba. Ukiwa na uwezo wa kumlisha yule binti na kupata mahitaji yake, basi unaweza ukaoa. Kwa maana hiyo, hayo mambo mengine Mwalimu Mustafa unaweza ukaniuliza baada ya mwezi mmoja nikakwambia kwamba ndoa ina jambo kadhaa kadhaa kadhaa, lakini kuhusu masuala ya kipato, basi kipato kidogo mtu anaweza akawa. Wazee wetu wamepita na hawana kitu tunawashuhudia, lakini wapo mpaka leo. Allah ndio mtoa riziki.
Shukrani sana, asante sana.